Kwa majina naitwa Abdul Karim Mohamed Natepe, nasoma shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko na Mbagala. Mimi napenda niwe presenter, mtangazaji mpira au mtangazaji wa vipindi mbalimbali.
Ndio. Ndio. Unaweza kutangaza mechi gani?
Naweza kutangaza mechi ya Simba na Yanga.
Ndio.
Ndio.
Hebu tutangazie kidogo watu wapate.
Naam. Mtangazaji wako ni Abdul Karim Natepe kutoka uwanja wa Mkapa Stadium. Leo ni dabi ya Kariakoo ili kukutanisha mahasimu wawili Simba na Yanga. Nani mbabe? Simba anacheza mpira biliani, Yanga anacheza mpira kapeti. Nani mbabe? Nikianza na vikosi vya timu zote mbili, nikianza na Simba. Namba ni 1 ni Aishi Manula, 2 anacheza Shomari Kapombe, 3 anacheza Shabalala, 4 anacheza Joash Onyango, 5 anacheza Pascal Hawa, 6 Mkude, 7 Luis Nixon, 8 anacheza Cletus Chama, 9 anacheza Lali Bwalya, 10 anacheza John Bocco, 11 anacheza Bernard Morrison. Nikija kwa upande wa Yanga, namba 1 ni Metacha Mnata, 2 anacheza Kibwana Shomari, 3 anacheza Yasini Mustafa, 4 Lamine Moro, 5 anacheza Bakari Nondo Mwamnyeto, 6 anacheza Mukoko Tonombe Ticha, 7 anacheza TK Master Tuisila Kisinda, 8 anacheza Faisal Feitoto, 9 anacheza Sapong, 10 anacheza Carlos Cremo de Calmo de Santos Carlinho, 11 anacheza Faridi Musa Kipenseli. Nikianza kwa upande wa Simba, Simba anatoa mashambulizi kusini kupeleka kaskazini, Yanga anatoa mashambulizi kaskazini kupeleka kusini. Yanga anaanza mpira anapiga mita juu juu kwake Sapong. Sapong kwake TK Master. TK Master control Tuisila. Tuisila anakanyaga Tuisila. Tuisila anachia moja pale kwake nani Sapong. Sapong anarudisha kule kwake vizuri. Nani Bakari Nondo. Simba anainasa. Luis Nixon. Nixon anakimbiza. Nixon upepo anapepea tu. Nixon kwake John Bocco Adebayo. John Bocco. John Bocco piga kule kona. Mpenzi mtazamaji, hii ni kona. Sikiliza vizuri ndani ya runinga yako na unaweza ukaangalia ndani ya runinga yako. Kona anaenda kupiga Luis Nixon. Anaingiza kona juu juu kule, cheza kule golikipa Metacha Mnata. Haya, goal kick. Anaanza 1 2 3, anapiga mpira mbele kwake nani? Sapong. Sapong kwake Tuisila. Tuisila. Tuisila akanyaga Tuisila. Tuisila anamwacha kwanza. Tuisila. Tuisila anaingia nayo kwenye box. Tuisila goal! TK Master Tuisila Kisinda anaenda kuzunguka kwenye kibendera cha kona. TK Master Tuisila Kisinda, Simba hajakubali. Haya, anachukua Lali Bwalya, RB Super Maestro. Lali Bwalya anakanyaga, Lali Bwalya, Bwalya anaingia nayo Bwalya. Bwalya kwake Morrison. Go! Ben MW3 Bernard Morrison anaisawazishia Simba. Haya, anachukua nene Yanga tena, anaanza Metacha Mnata, anapiga mbali. Anakwenda kule Sapong ana control. Sapong kwake Ticha Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe kwake Tuisila. Tunataka tuone mpira kapeti Tuisila. Tuisila anakanyaga kwake Feitoto. Feitoto anarudisha kwake Tuisila. Kampa kampa tena Tuisila. Tuisila anakanyaga kule Tuisila. Tuisila bado Sapong. Sapong ndani ya box Sapong. Piga kule, cheza kule goalkeeper Aishi Manula. Naam, ni mapumziko dakika 45 za kwanza zimekatika. Tusubiri dakika 45 za pili. Dakika 45 za kwanza tumeona imetoka sare ya bila kwa bila 1-1-1. Kipindi cha pili tuone nani anatoka mbabe.
Sawa. Sasa changamoto zipi ambazo unakutana nazo shuleni katika kufikia ndoto zako za kuwa mtangazaji mahiri wa mpira?
Changamoto za vifaa zinazowezesha kusoma ili nifikie ndoto yangu.
Ndio. Vifaa vipi ambavyo labda uko unavihitaji watu wakusaidie?
Perkins Beila, hizo tu.
Ndio. Na katika ndoto yako labda umeshawahi kufikiria na media ipi ungependa uweze kwenda kutangaza hapo baadaye?
Nataka nitangaze Azam TV.
Azam TV. Sawa sawa. Nashukuru sana. Ni nani ambaye amekufanya upende kutangaza mpira?
Pale pale shule tu kulikuwa kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa namsikia atangaza tangaza, naye ndo sasa hivi kamaliza na mimi ndo sasa hivi namuiga.
Okay. Mpira wewe unatazamaje na wakati wewe una tatizo la kutoweza kuona?
Mimi naona kidogo. Mimi naona kidogo. Kwa hiyo naangaliaga.
Kwa hiyo unaangaliaga? Okay, sawa. Nashukuru sana.
Asante.